Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, uhali gani mwana sport? Hii ndio Drama Sport na leo hii tuko tunatazama mechi ambayo ilipigwa hapo jana, ambapo mechi hiyo ilitokea baada ya timu ya Yanga kurudi na comeback kubwa kabisa baada ya kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya timu ya MWADUI Football Club. Mabao hayo mawili yalipatikana ndani ya dakika moja, lakini utata uliibuka katika goli la tatu ambapo baadhi ya wataalamu wa soka wamedai kuwa goli hili lilikuwa sio halali, wakidai kwamba ni offside baada ya wachezaji watatu kuwa katika eneo la kuotea katika lango la MWADUI FC, yani MWADUI Football Club, ambapo wachezaji hao ni pamoja na Waziri Junior, bila kumsahau Faisal Salum Toto na Deus Kaseke. Na pia vile vile ni kwamba ukifuatilia ni sawa kwa teknolojia ya Goal Line Technology, lakini moja kati ya wachambuzi ambao wanafahamika kwa jina la Privaldinho, ambaye yeye amedai kuwa wachezaji yeye ametoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na goli hilo la Yanga ambalo limeleta utata na kudai kwamba wachezaji watatu walikuwa katika eneo la kuotea lakini hawakupata mpira. Kwa kawaida ni kwamba tafsiri ya offside ni kwamba lazima mchezaji awe katika eneo hilo, ambapo akipata pasi basi moja kwa moja anakuwa yuko offside, lakini wachezaji wale pale hawakupata mpira, ambapo kutokana na tetesi hizo basi ni kwamba hawakupata mpira wakiwa katika lango la timu pinzani, yani wakiwa wamewazidi mabeki wa timu pinzani, na wakiwa mchezaji anapokuwa peke yake ndipo pale unasema ni offside. Lakini mpira ni kwamba ulimkuta Tuisila Kisinda, na kutokana na spidi aliyokuwa nayo Tuisila Kisinda ikafanya wachezaji hao wasionekane kuwa offside baada ya kupiga V-pass mpira ukarudi ndani na kupata bao la tatu kupitia mchezaji Waziri. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na ndipo huyu ndiye mmoja kati ya watu ambao wamefafanua kwa nini goli lile la Yanga limekubalika na kufanya Yanga waibuke kidedea na kuoja na comeback kubwa kabisa kwa mabao 3-2 kwa timu hii hapa ambao walikuwa wakikutana nayo siku ya jana ya MWADUI Football Club. So wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section ukiwa kama mwana sport hapa Drama TZ. Hizi ni updates za Drama Sport. Kuwa karibu na channel yetu, like, share na hakikisha una comment, kwa kuwa tutakuwa tukijibu kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha una like na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.